Mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana kuzitazama zile za kimichezo ambazo zimeendelea kwa hapa na kuna kwa klabu hii Young Africans, ambako tunaambiwa kuna kwa habari kubwa ambazo zinaendelea kustua vichwa vya watu, hasa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo Young Africans, ambako tunaambiwa kocha Sead Ramovic amefanya mabadiliko tena ya kikosi kama jinsi ambavyo inavyoelezwa kwamba hivi karibuni kocha Sead Ramovic alifanya uteuzi wa kikosi chake kabla ya wachezaji kadhaa hawajarejea kutoka katika mataifa yao ambako walikuwa wameenda kuyatumikia mataifa yao katika kufuzu hatua katika kufuzu AFCON 2025. Mara baada ya kurejea wachezaji hao, tunaambiwa kocha Sead Ramovic amepagawa na viwango vya wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi cha Young Africans, hasa toka alivyokuwa akijiunga na kikosi hiko. Baadhi ya wachezaji hawakuwepo, walikuwa katika majukumu yao ya kukamilisha kuhakikisha mataifa yao yana qualify katika kucheza AFCON hapo 2025 Morocco. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana na mimi nikasema nikuletee ni hivi hapa, lakini nikushtue kitu kimoja. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini nikwambie tu kwamba umepitwa na habari nyingi sana kwa sababu tumeshakwisha kuleta habari nyingi sana nzuri ambazo wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na habari zetu, cha kufanyia kitu kimoja, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni, kwa sababu kila update ambayo tutakuwa tunaleta hapa utakuwa unapata notification, utakuwa unapata taarifa kwenye simu yako, na moja kwa moja utakwenda kuangalia taarifa ambazo zina hapa katika kunako klabu yako pendwa ya Young Africans, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, utapata taarifa za kina kabisa za kuaminika kutoka katika klabu yako pendwa Young Africans. Kunako klabu ya Young Africans bwana, tunaambiwa mazoezi ya kocha Salamovic yamekuwa ni kama yameitengeneza Young Africans kuwa mpya kabisa, na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea katika hamasa ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanafanyia hamasa kufuatia mchezo wao ambao wanakutana na Al Hilal Omdurman ya Sudan, ambayo wanakutana nayo Young Africans kunako mechi ya kwanza kabisa ya mlongo wa kwanza katika hatua ya makundi. Moja kati ya mechi kubwa ambayo inategemewa kuchezwa hapa Tanzania kunako uwanja wa Benjamin Dar es Salaam. Lakini tunarejea katika moja ya hamasa ambazo anazifanya Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Moja kati ya stori ambazo alikuwa anapiga alivyokuwa katika studio za Wasafi, alisema kwamba kocha Salamovic ameibadilisha Young Africans. Yes, Young Africans imebadilika kutoka ilivyokuwa pila Gamondi, sasa hivi ina pila Lamovic, pila la Ujerumani. Moja kati ya maneno ambayo alijinadi Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza. Sasa hivi Young Africans wanacheza mpira moja mzuri sana ambao hujawahi kutokea hapa Tanzania, anaitwa ni pila Jerumani ili ambalo ni kugusa achia twende kwao. Moja kati ya maneno ambayo alijinadi afisa habari huyu wa klabu ya Young Africans kufuatia mchezo huo ambao utafanyika majira ya saa 10 katika siku ya Jumanne tarehe 26 hapa Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni vile ambavyo kocha Salamovic amekuja na mpango mpya ambao Young Africans ni kama wamezaliwa upya. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa klabu ya Young Africans wanatamani sana kuviona vitu vya Salamovic kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kawaida yake anapokuwa katika kuiongoza timu, anakuwa na vitu ambavyo anavionyesha. Kwa hiyo tuvitegemee katika kikosi cha Young Africans kuviona hivyo vitu. Lakini hatukuishia hapo. Moja kati ya vitu ambavyo vilinistua sana mara baada ya kusikia Taarifa hii ambayo watu wamekuwa wakizungumzia sana, na mimi nikasema nikupitishe mwanafamilia ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Ni kweli itakuwa hivyo, na kama itakuwa hivyo nini kitaendelea kunako klabu ya Young Africans. Bana, kuna taarifa ambayo watu wamekuwa wakifikiria kwamba ni kweli mara kumekuwa na taarifa zinazoendelea katika kunako klabu ya Young Africans, hasa kwa beki wao kitasa. Tunamzungumzia Ibrahim Hamad Bacca ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo na kukimbilia huko Pyramid ambako pia Mayele alikuwepo. Story iko hivi. Baada ya kupita kwenye vilabu vitatu vya Zanzibar, Jang'ombe Boys 2017 hadi 2019, Mlandizi FC 2019 hadi 2021 na baadaye kutimkia KMKM, kikosi cha kuzuia magendo, na baadaye kutimkia Young Africans Tanzania mwaka 2022. Sasa nyota huyo, taarifa ni kwamba rais wa klabu ya Pyramid Mohamed Eid ambaye alikamilisha dili la mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele, ambapo inasemekana pia walimsajili kwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Kwa sasa rais huyo wa Pyramid FC bado yupo kwenye mazungumzo ya serious sana ili kukamilisha dili la Ibrahim Hamad Bacca. Pyramid inataka kumsajili kutokana na mabeki wake wakati kuwa na changamoto kadha wa kadha. Moja kati ya changamoto ambayo inawakabili mabeki hao wakati wa Pyramid, Ahmed Sami ambaye ana umri wa miaka 32 pamoja na Al Gral ambaye ana umri wa miaka 35. Hivyo pia safu ya ushambuliaji wa Pyramid inahitaji damu changa. Sababu nyingine ambayo inafanya wamsajili Bacca vile vile ni beki wao mwingine wakati Omar Garal kuwa na majeraha mwanzoni tu mwa msimu. Ifahamike kuwa usajili wa Bacca ndani ya Pyramid sio wa kwanza. Walishamsajili Mayele ambaye pia ilikuwa ni gumzo kwa mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans, hawakuamini safari hii wamehamia kwa Bacca, huku vyombo vya habari vya Misri vikidai kuwa Pyramid imetenga dola 250,000 za Kimarekani, ikiwa ni zaidi ya milioni 600 za Kitanzania ili kukamilisha dili hilo.